Nimechelewa aje? Eh? Sai saa ngapi yani? Eh? Mama yangu, mkoo ako karibu kufika. Sasa mkoo alisema ni leo. Yeah. Na mzee pia baada yako kwa nyumba. Sasa mzee leo sijui mzee amekaa kwa nyumba anafanya nini mpaka saa hii. Wacha nipae kwanza. Yeah. Mzee, kwani mjajua leo ni siku gani? Nyi bado mmekaa kaa hapo hivyo mnakaa nini?
Sasa tulikuwa tumengoja mgeni.
Eh? Mnagojea mgeni kwa nyumba. Mimi nilikukwambia vitu vingine, pombe mbebe pombe pia. Ngoja kwanza. We beba kitu. Chukua kitu, ngoja nikuunde. Wewe utaenda hivi vile huko hivyo, wewe pia ndio uvae, endo uvae nguo ya heshima. Unataka mkaa akikuja aanze kusema ati wewe umevaa vibaya. Ukavaa nguo ya heshima.
Nako kwambia
Ngoja wakuunde, utaenda hivi na nywele zako hizo unaenda kwa watu hivyo.
hii nywele yangu ndio nilizaliwa nayo. Sijaribu.
Kwambia unakuwa na kierere mbaya. Kwa na kierere mbaya. Mimi nakuunda wewe unaongea. Basha yako ujue nitakata kitu. Hiyo kofia haijakuja bure.
Kofia ukinunua inavaliwa na kila mtu, hakuna ati
Nimekuambia basha nitakata kitu. Wacha vitu yako unaniambia hiyo.
nasema nini? Nitakubali kweli?
Wewe toka haraka wewe, twende bwana. Nyinyi mko kwa nyumba. Hiyo ndio vitu yenu sitakingi. Watu wamefika, watu kama ndugu yako ndio huyo amefika, wewe unakaa kwa nyumba. Itakuwa hapo wako wakikuja.
Nimefika zamani
Mpe pombe yangu nikunywe.
Pombe gani? Pombe ni ya wageni
kuona
Ya wageni.
ama nini? Pombe unafikiri muziki tena inataka kuharibika.
tumekaa kwa muda mrefu sana sana.
Eh?
Nimefurahi kuona wageni.
Leo muziki iko hapa bwana. Wako hao watakuja, msalimie watu.
Msalamie, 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 msalamie.
Wako hao
Karibu karibu sana
Habari. Pole na safari.
Hello.
sana, mtoto sana, mtoto.
Hello. Nilipiga
Nzuri nzuri.
simu sababu ya mimi kuwapigia simu kama wewe na jirani yetu, tuko na huyu msichana yetu huyo.
Ndio.
Kuna venye huyu msichana yetu vile tuko naye, kuna mtu mwenye amepata mtu mwenzake. Unajua maisha sasa ni kupata mwenzako.
Hapo ni ukweli.
Amekuja akatuambia jana amepata mwenzake. Ni huyo mwenzake alikuwa anataka tu kujua kwa boma, hajataka atoke ile vitu kama ya kitambo ile ya kupitia shortcut kwa muziki nini kwa matanga. Yeye ametaka tu akuje atuone, alafu tena akishatuona yaombe mtoto kama tutampea msichana tumpatie, alafu tena
Basi mtoto amefanya maneno mazuri sana kukuja mbele ya wazee.
wasichana unajua kitambo wengine walipitianga na unga kwa kisiagi na wanaenda mtu anaenda kuoleka na unga, anaenda kuoleka na credit kama umemtuma kwa duka. Mtu anaenda anaoleka hata bwana hata baiskeli. Msichana ananule salieta na baiskeli.
Tunataka mtoto akienda atoke kwenye heshima kubwa mbele ya wazazi.
Mzee huyu naye ndio mzee ng'ombe mwenyewe. Unaona mzee ni ng'ombe. Nyinyi mmekuja mmekaa mpaka mmeleta muziki iko. Muziki iko inalia na yeye haoni, ako tu huko amekaa huko kwa nyumba.
Atake kucheza michezo ama anataka kung'ang'ana na
Mimi nataka mgeni wangu anipeko kitu nikule.
Sasa kitu yenye iko, wacha sisi tungoje mgeni akuje.
Akuje nikuleko.
Wewe utakula lakini bahasha yako jua hiyo kofia itakatwa kwa bahasha yako.
Tuna jirani hata hapa
Jirani wako, watu wako
Nitampatia kidogo.
hapo jirani.
tuko sisi wote. Lazima hiyo bahasha za huyo mtu akuja, lazima tuone vile tutafinya finya.
Yaani
Pombe hizi tumekopa. Hizi pombe zote tumekopa. Hakuna pombe tumelipa hapa. Isikuwe baada hii vitu yote hata isikuwe tu baada ya wageni kukuja mko kuenda ati mzee anajifinya na bahasha yake.
hiyo yote ni madini tu.
Hiyo hii hapa mpaka tutakosana. Hii vitu yote inafaa kulipwa.
Hatuwezi kubali
Hata hii muziki, mwenye hii muziki pia anafaa alipwe.
alipwe.
Juu muziki imekuja, muziki haiwezi kuja ipige kwa wageni Msema ati muziki pia hii muziki inafaa hivi.
Kwa msichana yangu ndio mmeleta mambo mingi ya nini?
Ah, si tumesha,
Mali ni yangu, mimi ndio nitapeako mtu yenye napenda akuleta akule.
mimi ndio nitashiki hizo bahasha, nishatoa oda.
Sasa mtoto wangu ndiye atashika hiyo bahasha atugawe.
Haya, wacha tungoje.
Wacha tugoje basi, yani
Wacha tungoje mko akuje. Ai.
mkwasi
Atafika saa ngapi?
Ako kwa njia kamuziki kana nishikanga. Ai. He he.
ako karibu kuingia.
Bakeni bano sibecha muho unaruba chiri muko ni kama alituchocha ama nini?
Acha tungoje.
Bana huyu jamaa ananililianga hii wimbo nasikianga bwana.
Anaweza alisema saa 2.
Tutakula kwa pipa ama tutakula sawa?
Wanakaribia kufika mngoje. Wanakaribia pia alisema saa 2.
Saa 2. Ai, sasa kama imebaki dakika 10.
Tulikuwa tunaanza music.
Ni yao wameingia,
Eh?
Ndio ingia.
ni yao wameingia.
Ah, ya.
Karibu, karibu, karibu
Karibu, karibu.
sana sana mtoto.
Karibu.
Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu.
Karibu mkwasi.
Wewe
Poleni safari.
tumewafurahia sana sana sana.
Tunawangoja, tunawangoja, tukafikiria mtachelewa.
Ni ile tu sasa sijui ni ile yani tumewafurahia sana.
Karibuni.
Karibuni.
Sisi
Mzungu alisema ati feel at home. Unajua sasa mko nyumbani, msiwe na wasi. Hata naona kijana wangu amedunga. Hapa maneno yenye itakuwa hapa.
Ameonekana vizuri sana kama mzee chapa.
Ehe.
Leo tutakula nzuri.
Sasa leo
nasi tuna furaha kubwa sana kwa ajili ya kukaribisha. Hatuna uoga wowote ya
lazima mfeel at home. Sisi hapa ingawa tumekuja ni vile tuliwaagiza mkuje, na nyinyi pia tulipata ripoti yenu ndio tukawapea siku ya leo. Huyu ndio ndugu ya mzee, huyu ndio ndugu ya huyu ndio baba ya msichana.
Mimi ndio baba ya msichana.
Alafu huyu ndio ndugu ya mzee. Huyu ni jirani pia, tumeona pia jirani ni vizuri yeye pia, unajua maneno ya sai ni vizuri pia tuhusishe jirani, kwa sababu kisiende tu hivyo hivyo kukakuwa ati vitu mnajifanyia wenyewe.
Jirani.
Pia kwake kikiwa siku ingine pia atatuita.
Hiyo ni ukweli.
wale wabadeo
Hivyo ndio vile tumeamua. Sasa sijui nyinyi vile mmekuja sasa, tujajua, tumekuwa nataka tuongee na huyu msichana wetu tuone, tujajua nani sasa ndio, mimi sijui nani mko, kwa sababu nikiona maneno sijui nani mko, kwa sababu sasa ndio maana yeye mwenyewe atuambie. Kwa hiyo vile wewe msichana dada yangu, vile unaona kwa watu nani mko.
Yaani
Utuonyesheko.
Mko wangu. Nisimame nishike mkono mwingine.
Ajei mwenyewe. Ajei mwenyewe.
Hapa nao sasa
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu huyo msichana wenu Rosi nimeonana na yeye akanifurahisha, sio kwa kunifurahisha tu kwa sura, lakini kwanza mjua ya kwanza kidamu. Akanifurahisha, damu yangu ikasikana na yeye, tukaelewana na yeye, nikasema ya kwamba Rosi, kama nakubali wewe ndio ulinde maisha yangu nami nilinde maisha yako.
Ujue kwao.
Sasa yeye mwenyewe akasema ya kwamba hawezi tu, lazima nifike nyumbani wasasi wanijue.
Haezi. Ingawa mama yetu alitoka, kuna venye huyu mzee pia alikuwa na ile tabia kujipakulia pakulia mwenyewe, tuwezi kuficha na afadhali tukwambie ukweli.
Ndio mimi.
Sasa vile alikuwa na tabia ya kujipakulia pakulia tu kwa sufuria mwenyewe, mama aliamua akaondoka tukiwa bado tungali wadogo.
Kaondoka.
Mama aliondoka tukiwa bado tungali wadogo, akatuacha na akaenda akaanza tena kupanga familia kwingine.
Ndio.
Sasa mzee wetu huyo ndio ilikuwa makosa yake, lakini tuliona ni sawa juu ametulia, tumekuwa kubwa, hiyo yote ni sawa tu.
Sasa huyu ndiye alikuwa kapenzi kanga haka ndio kalikuwa anamlinda.
Yeye ndiye huyu ndiye amefukafukanga tu kwa masufuria hapo, tukikula hivyo hivyo, akitafuta chimboka mrenda hiyo, akitafuta tafuta tu, hakuna mwingine.
Hiyo hali ya ulimwengu ni hiyo tu.
Hiyo ni hali ya ulimwengu, sio peke yake.
Sasa hapo penye nimeona msichana kaa kwanza sasa, maneno hapo imechange. Sasa nilikuwa nauliza huyu wewe ndio baba huyu umemsindikiza ama wewe ndio?
Huyu kijana amenisindikiza, mimi ndio mwenye huku.
Kweli itawezekana hapa kwa boma kweli?
Amenijuda, amejidunga bwana.
Unaona huyu mtoto ni kama mimi naona ni kama rika ya we ni kama babu yake.
Wachana na hiyo. Mimi nilisema mbeleni ya kwamba wacha maneno ya uzee. Damu yangu ilisikana na dada yako.
Mimi hapo hata mzee hata hapo pia ukiona mzee amevuta kofia imekaa kama mavuli hivyo.
Unajua kitu cha kwanza, sikiza, sikiza, sikiza nikuambie.
Umekuja na mjukuu wako,
Sikiza.
Mimi mwenyewe sina maneno kwa sababu mtoto yangu ameamua na wameamua wenyewe, mimi siwezi pingana.
Mimi ndio nimekubaliana na yeye, sio tena upingamizi. Rose, si mimi nilikubaliana na wewe, wewe ukasema kwamba ukuje nyumbani onane na wazee na ndugu yetu na
Tulikubaliana.
Mimi nimekataa hiyo kama kijana hapa boma.
ndugu wangu.
Mzee kama wewe huwezi kuja kuchukua mtoto huyu mdogo. Mimi nimedana hata wewe ndio umekuja na mjukuu.
chaguo lake.
Ama mzee wewe unaona aje?
Tushaelewana, sisi tulielewana na yeye.
Sasa hapa mambo hiyo ni chaguo lake, mimi nimekuja kushuhudia.
Hata mimi nilikuwa nafikiria ati yani
Sisi
Nyinyi
pengine huyu ndio bwana Blaka, ndio
tulichaguana.
Mimi hata nilijua ni kijana boy boy, huyu ni mzee mwenye hata ai.
yani ndio
wachaneni na maneno ya vijana siku hizi.
Sisi tulishaamua maisha yetu.
Hata vile mnavyojua
inaonekana ni mzee wa machapa bwana.
mzee, vile mnavyojua wewe ndio mwenye mtoto, si ndio?
Wacha pia mzee aongee, sisi tushaamua.
Wewe ndio mwenye mtoto, hii chaguo ya mtoto yako na mimi ni damu yetu ndio ilisikana.
Sawa kabisa
Kwa hivyo vile ilisikana, na mnajua vijana siku hizi hawawezi kungoja wasichana wazuri kama hawa.
kabisa kabisa.
Wanaleta msichana wako akichukua kwa nyumba, tena wengi wanatamani wengi nje, wanawacha msichana wako akihangaika kwa nyumba.
Hangaika, hakuna cha kukula.
Lakini mimi kama mzee nitangoja huyu msichana vizuri, ukiwa na shida hapa nyumbani takuwa nafanya nini?
Hii ni maisha ya Ruto.
Takuwa na maana yeye anakuletea usaidizi katika boma hili.
Mtoto wameshaamua
Mimi nishaamua.
Kwa sababu Rose
lazima mzee juu,
Huyo tu.
ameamua mimi. Kwa nini aliamua mimi na anajua vijana wako?
black out, black
Huyo hapana.
Mimi
Mimi
out.
siwezi pingana kwa
alinipendeza.
Sasa nyinyi mlikuja hapa.
sababu wameelewana.
Sasa mzee wewe, mzee.
Sisi tulikaa na mzee tukaelewana.
Sasa hapo ukoje hapa?
Wacha tuone kikapu, wacha tuone kikapu.
Fanya eh?
Sasa wazee, wacha tuelewane polepole.
Sawa.
Huyu msichana mzee, unipe msichana wako niende naye ningoje maisha yangu na mimi ningoje maisha yako.
Msichana ndio huyu, mimi kukubali kupokea wewe, kukaribisha wewe, umekaa kwa mikono
Sasa.
Mungu wasi, wacha maneno mingi bwana.
yetu,
Wewe pia unaenda pale penye dunia inaenda. Wewe wacha kusema maneno ya uzee. Uzee sio kitu. Damu ya dada yako vile ilinichagua, si vijana walikuwepo. Mbona hakuchagua vijana?
Bodi ya gari sio naangalia injini ya
Na mzee
Lano khusia bali
gari.
Mbona
khukhola kenywe.
Wesi uno anabera arie.
nyinyi mimi na
Mulenda mberi una maronya afya.
Unaona nani wahanya nani uchirende
tunasikhukholanga.
Zimisha bana ni uendelee. Unaokola ninali.
pia wapi siuoni.
gari usijali, sisi tunaenda tu hapa kwa stand, tunachukua special. Tunachukua tu yetu iko special ambayo tunaenda nayo
Hata njia yetu pia hii
kwa sababu njia naye ni mbaya, umeona?
njia ni mbaya. Awe msiye wenye tulichagua, wacha niwaambie.
Njia ni mbaya. Mimi tunaenda tu na
Wacha niwaambie kwanza, wewe najua wewe pia uko tu kwa hii Bukhayo West. Lakini awe msiye mwenye mlichagua hii Bukhayo West. Next mkimchagua, mjue mmegonga mawe. Tumekuwa na matanga, tumekuwa na shida, sijawahi ona MCA huyo akikuja ati anakuja. Njia ndio zinatusumbua paka mapikipiki, magari ono wachi huko gari juu ya MCA.
hata
Hata kuchangia sijamuona hata siku moja akichangia hata 50 ya Kenya pesa yake
ndio naona ya kwamba kwa sababu vile
Kura zikielekea tutatafuta ule MCA ule mwenye tunajua atafanya kazi yake.
simuoni.
ndio naona ya kwamba hatukufika hapa na gari kwa
Ndio
Gari nilijua hata njia hapo iwezi pita.
sababu njia ni mbaya sana. Wacha niende na kapenzi kangu, tutaenda kwa stendi huko tunachukua yetu special na tufikisha nyumbani.
haipitiki.
Sasa turudi kwa topic hiyo, imekuwa tu tuone vile njia tutaunda vile umekuja.
Sasa mkoo, vile na hatutaki maneno mingi. Mimi nilielewana na dada yako na ndio amenifikisha hapa nyumbani, na wacha maneno mingi sijui nini. Wewe pia vile unasema hivyo, wewe pia unaenda pale penye Watafikia kiwango chenye mimi niko nayo sasa.
Najua mzee hapa nyumeenda.
Sasa usiwe na maneno mingi, wasiwasi, wacha niangalie kitu kidogo hapa ambacho niko nacho, ukule na wenzako.
Hapo wewe chukua
Wandugu zako, wapeeko kitu.
Wewe hapo. Wewe chukua
Aje hujafikiria aje amekuja hapa bure bila kitu kwa mfuko. Tena ujue ya kwamba ninapochukua huyu msichana nitakuja kuwasaidia kwa njia yoyote ambayo inawezekana.
Wewe mzee. Wewe chukua, chukua. Chukua.
Mko? Haya. Hiyo ndio kitu yako ambao
Baraka siko kwako.
Mzee, mimi naomba kwa heshima kubwa, kwa unyenyekevu tena, ya kwamba sasa utakuwa mzee wetu, hatutakuacha.
Iko sawa.
Tukiwa pamoja na mtoto yako tutakuwa tunakusaidia mara kwa mara.
Leo starehe itaniua.
Ukiwa na shida tupigie simu, alafu mara moja mimi natuma msichana wako anakuja na kuona.
Leo Bliss Park Resort huko ndipo naenda kutulia.
Mzee, kitu kidogo ndio hiki.
Asante, asante.
Ya. Sasa mkoo, bila kupotesha wakati, mimi nawaomba tu kulingana na sheria zetu, kulingana na desturi yetu, vile nimekuja mbele yenu, munipe kasichana kangu, kapenzi kangu niende nako.
Sasa sisi kihistoria yetu tuwezi kata. Nyinyi mnakuwa mbele, yeye anakuwa mbele, nyinyi mnakuwa nyuma. Kufungua mlango ili siku nyingine tena akiwa nyuma atakuwa anafunga.
Ndio, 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 ndio.
So wewe mwende mwende, sisi hata hatuna shida.
Ndio, ndio, ndio. Rosi, Rosi, kapenzi kangu.
Baki tutaongea.
Haya,
Nyinyi muende
Aya, mtoto aende salama.
Haya.
mufike salama.
Wazee, mimi nafurahi
Sana mko.
Haya.
sana.
sawa
Mzee wangu, acha nikusalamie kwa mkono yote miwili.
Kujenga. Haya, mambo iko sawa.
Aya.
Asanteni sana.
Aya, wafike
sawa.
Asanteni sana. Kapenzi kangu.
salama salama.
Ah.
Bye bye.
Amina.
You hope to meet.
Ukweli, unaona huyu mzee amekuja, ako pesa bwana.
Ako pesa.
Ako pesa.
Ako paper. Huyu ako paper.
Hata kama anasema anachukua mtu, mumwache achukue.
Bwana huyo ni milionea bwana.
Huyu ako paper.
Basha ya mzee yangu.
Yani inafuimba tu, inafuimba tu, yani nafikiria mawe bwana.
Basha inakuimba.
Wacha leo niende ninoneko.
Leo mzee, kofia usisahau hiyo kofia inalipwa.
Hiyo ikilipa hakuna shida.
Sasa pombe nazo kulingana na vile wameleta hizi zitarudi tu kwa duka, kwa sababu pesa yenye imekuja na afadhali tutakunywa kwa ba.
Ndio.
Tutapatana tu. Unajua sasa hizi wakati pesa ikiwa mingi, tudhani atakuja tu mtu hivi hivi. Pesa vile imekuwa mingi, tunapatana Bliss Park.
Ndio. Huko ndio tutakuja.
Ukipita Bugengi, Bliss Park. Bliss Park hapo tu ndio tunapatana.
Ndio mwisho.
Mzee, sasa pesa iko mingi.
Ndio mwisho. Pesa iko. Tumeona mabasi ya.
Walete gari, walete gari, walete gari.
Mzee, sasa kitu yenye iko, angalia yako ni ngapi? Mimi yangu confirm ama ngoja kwanza. Ngoja niende kwa nyumba nikuje. Sawa?
Haya.
Nataka uangalie yako ni ngapi.
Haya, tembea pole pole, tembea pole pole mtoto.
Sawa? Sio pesa nimekuwa nimeenda kunywa hapa maji. Bwana, pesa imenishtua. Mpaka nimekuwa nikunywe maji, acha tuone. Mzee, weka pesa hizo kwa meza. Hey!
Ni pesa ya aina gani?
Eh?
Huyu mtu amekuja kunichezea.
Sini hizi ni hawa si ni makoni ma.
Hii ya green
Hawa si ni watu wa tau huko yani.
Mimi nimeona pesa kama
Ani anatuwekea
ni msichana
imefura nikajua nitakulako kitu.
pesa kwa basha woi woi sasa hii
Ni pesa
wameshaenda na msichana ameshaenda.
1000. Msichana sasa ameenda naye.
amejaenda.
Jana tujaenda.
Atarudi namna gani?
Yaani uona sasa chapa
Ai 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 ai
Atarudi
hii bwana.
ai.
namna gani? Hata kupata gari ngumu.
Hii ni pesa ya Kenya kweli?
Hii ya Tanzania.
Sasa hii pesa gani? Hii pesa gani hii huyu mtu ameleta?
Na huyu kama hapo nayo
Basha ya 10 bob ndiye anaenda kutuwekea vitu kama hii.
na huyu ataenda na msichana yani mwenye gari kondakta atakubali hii pesa.
Huyu mtu amekuwa con man.
Mwenye sio ya Kenya hii.
Wacha niwaambie huyu mzee ni con man.
Nataka wengine
Wacha nitafute credit kwa duka nipigie msichana. Huyu mzee ni con man.
Msichana wangu arudi basi.
Atarudi saa hii. Huyu mzee ni con man. Hii pesa gani anaweza kutuwekea kwa bahasha hii? Huyu ni con man.
Na tayari
Oyo yo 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 yo
sasa alisema
ameshaenda
Tayari nini wapi
yo.
alisema
nimekuambianga kopi yako? Nimekwambia naona mwambia ati
mimi hata
Nalo wabona magwa
achukue.
mkwe yangu huyo akikuja.
kwa Mungu yako na bwana.
Mimi nilikuwa nakwambia unajifanya na kofia.
Wabona wala.